Vision TV, bridging ideas to reality.
Marketing for me. So what do I expect from that 10,000 shillings? Just I get them to make for on behalf of me. So we start to end as in agreement. This land is for Alan, or for Job, or for Holland. So for the time for November or December, this amount is already making the profit in the market. So we start to calculate that amount. How many profit do we get from this 10,000? So we enter an agreement. For this amount, I can just give you some 1% as profit. You start to earn the money. So as UTT, every day you just calculate the amount which you get from this 10,000 as your expected return, what you earn. As a school, so on a daily basis, you need to make an agreement in different companies in order to get a lot of money. So when you make a collective investment, we expect at the either short term, like your monthly, or semi-annual, or annual, or whatever the amount you just keep from, it doesn't matter taking 10 years or 20 years or whatever, whatever, because it's your goal to keep that money for your future expenses, right? So the sugar value we just give it to T as our saving for the future to reach our goal. Like I want to be the doctor, so I want to read and I want to go to study with the University of Makerere in Kenya, right? Or Harvard in San Francisco, or New York in Johannesburg. So whatever, how can I reach my goal to be a doctor or to be a pilot? I need to have cash money, si ndio? Lakini the parents, they have money, they can provide you the school fees. But kuna to be a unique, you have to set your goal as a younger one, because when you reach the time to be a adult, you have powerful money to make you to be a unicorn. I think my children, some like Noreen or Elsa or Job or Ivan or Landy, she's very good keeper of budgeting. You have to save like you 10,000 of so far. Even your parents motivated to give you a little one, to give you allowance for like job, you can just take it here, then I can give you something. There's a birthday gift you receive it, right? The birthday gift. When unakuwa kwanza shuleni, mzazi kila sana kukupa zawadi.
Yeah.
So those zawadi, my mother, I need 10,000 for us just as a gift to be the first person in the class. So this 10,000 you give me, or 1 lakh or whatever, I need to for keeping for the to reach my be to reach a doctor. I want to study from the Makerere University at Kenya. So how can I go there? Ah, hii langu nataka nifanye for the future. Just put there for UTT. I know the time kuja kuwa nimemaliza form 6 or university, I want to go Makerere University at Kenya. I've already my money. Nimepata nini? Nimepata return nyingi katika hizi biashara, si ndio? So 1% to calculate this return I'm going to expected to get from UTT. We take that this one. This is done for 1%, right?
Yeah.
So it means 1 over 100, right?
Yeah.
We times
10,000.
10,000. When we divide, we get 100. That amount I'm going to earn every month, every month, every month until I want that money at that time ambayo nimefikia ile lengo langu. So ukiongeza ikiwa ni 20,000 itakuwa ni shilingi ngapi? Itakuwa ni 200, si ndio? Ikiwa ni 30,000, 300.
Itakuwa
Ikiwa 40,000, for the time you make addition of investment, the more you get the return. Ikiwa ni milioni 1 itakuwa ni 10,000, right?
Yeah.
Ikiwa ni 2 million itakuwa ni
20,000.
10,000, right? When it comes to labda like, let's say like 10, 1000. For this 10,000, we earn a little of 10,000 itakuwa ni 100, right?
Yeah.
20,000 itakuwa ni 200.
200.
Sasa kumbuka kila siku wewe uko shuleni, hauongezi hela yote. Hela inakuwa inajidi kufanya addition ya top up amount. So your investment, your capital is starts to grow through, to extend. The more extend, the more you get a return. Remember, you are at school. You set the goal to be a doctor later. Set the goal to be a pilot at it. You set your goal, I need to study at the Makerere or Johannesburg at San Francisco, right? So the time you reach your goal for, I think 20, 22 age, like you are at your university, I think the level of 20, 22 age. So my parents, I have some money in UTT, they just give me saving for my business and later on. But I want to look my account for that saving from holiday expenses. For this, the more this saving, for this, the more the 10,000 Automatically to my month as a lot of my saving for the future to be a doctor or to be something. So the more it accumulates this profit every month, on the time you set your goal, I can just in a year when it comes to 10, 10, no, I mean 20 years or 22 years or 18 years old. So the more you get a huge amount of return. So this amount it helps you to make sure to reach your goal to be a doctor, because now you have time to make the powerful of your future, because your children hawana matumizi mengi, hauna mambo mengi. But ukipunguza needs ambazo sio za lazima, automatically sio lazima kila siku watch movie, right? There are lots of movies zinatoka nyingi, si ndio? As una tabia ya kushindana, si ndio? Baba, mimi I can buy a bike, watu wengi wanapenda. Baba, nunua baiskeli, lakini unaweza useme baiskeli, you can just omba ile pesa ukasema I need to save for the future, I want to be the musician like you, Erica, I have she said. So which the good music, which good is university for dancing, like there's someone in Dizzy, I have heard they have some course of dancing. So how to be the best dancer? So how can I go the which university ambayo itakuwa nzuri kwa nini hii nini kwa hii andi yangu? Kwa hiyo unaangalia what the school fees of it, 1,200,000. So unataka kufanya vitu vya ajabu kumconvince mzazi akuwe na kipekee. So from this saving inakuwa ni nzuri kwa sababu tayari ushakuwa na malengo ya kufikia kwa nani hicho nakitaka. As long as wazazi wako pale watakupa school fees, watakupa waisha tayari kuandaa malengo ya kufanya uweze kuwa mtu mzuri. Lakini wewe kama mtoto sasa hivi have to set the goals to be unique on saving for the future. Sababu mambo yako tu, wazazi wapo wao, school fees ni ya kwao, lakini kuweza kuwa mtu tofauti na mtoto wa kipekee, you have to set your target. In my topic, ukiangalia yote Madam Rosa ameshagusia kama sehemu nyingi. Specific target. I need to be a doctor, okay. Doctor nitakuwa niweje?
Rebecca, please everybody should touch his or her neighbor and say that if you
You start to earn the nini? The return. Na hii tena na return na hiyo akiba. Sawa? Kwa kufikia kuwa na 100 million sio kitu kigumu. Sawa. Kwa sababu at once itakuwa ni very hard for you, kwa sababu una exercise book, you have to buy the pen, right? Na vitu vingine kwa shuleni, lakini different storybook sio kila siku unanunua, si ndio? Storybook ziko nyingi. You can read to just go to the library, unajisajili pale, you can go and just read. Lakini sio kila hela ambayo tunayo just go and buy the school nini ile storybook stories. So spend the hela ambayo sio ya lazima, wakati hela ungeiwekeza ukaenda kufanyia biashara, ukiwa nini una hela kubwa. Kwa maana tunashauri sana bado mkiwa wadogo, muwe na hii saving culture. Jijengee tamaduni, kufanyaje habit ya kuwa na nini, kujiwekea hela yako ya baadaye. Matumizi yako unayatumiaje ukipewa ile hela pocket money? Je, unaje nimepata hela? Okay, nimepewa pocket money 100,000 nafurahia, sio? Nikifungua ile shule tu naanza kununua sijui daftari ile, sijui peanut butter, biskuti. Tayari unakuwa na karatasi fulani, si ndio? Iko sasa yaani inakuwaje, unakipangaje? Je, unapanga tu 10,000 nitanunua sijui peanut butter, hii biskuti, hii sijui nitanunua soksi. Sio utaanza ukae, si ndio? Unawaza vitu vya muhimu. Kama mimi mwanamke nitataka mafuta, nitataka si lotion, si ndio? Nitataka labda kiwi, vile vitu ambavyo vya muhimu. Nitataka socks, nitataka jacket, nataka bed cover, si ndio? Yeah, sasa kupitia ile kuset a budget. From there, kuset a budget itakusaidia kuwa na hii saving culture, kwa sababu utajua kiasi fulani nitanunua socks, nitanunua shati, nitanunua nini? Nitanunua labda kiwi, si ndio? Nitanunua ile blush nitakaa nayo. Wengi tunafanya, si ndio? Maana huwezi kununua kiwi ukasema kesho imeshaisha. Hapo set the budget, hii kiwi nikinunua shilingi 1000 nitakaa mpaka temu inaisha. Kwa hiyo sehemu nzuri ya kuwa na saving culture, you have to set a budget. Iko ndio kitu cha kwanza. Sawa? Usipokuwa na budget utashangaa pocket money hata temu imeisha, pocket money imeisha. Inafika saa kwenda nyumbani unaweza kulia nauli. Sasa mimi sina kutumia juisi jamani wewe. Wakati biskuti hutaki kwenda kula nini? Chakula dining. Si utafanyaga hivyo, si ndio? Unakuwa hauna budget. Lakini kwambia nimeona kuna zimekuja peanut butter pale, biskuti nzuri, unaenda kununua. Umeona pipi hivyo mfukoni unatembea nao msikilize mwalimu darasani, unafanyaje? Unakuwa unakula kwa sababu unakuwa hauja set a budget. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kushakuwa na malengo ya budget. Sasa kama UTT Tunaiset on behalf of you kwa sababu gani? Those market ambayo inafanya this 10,000 tunaenda kujidivide vipi katika sokoni, kwa sababu tunafanya bajeti wewe uko shuleni, si ndio? Uweze kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo tunakata someone tutawapa 20%, 20%, 30%. So mwisho wa siku ikianza kuzaa hii unajikuta unakuwa na faida nyingi. Sababu ya tumeseti budget on behalf kwa wewe, kwa sababu uko shuleni sasa hivi huwezi kutumia nini hela. Kwa hiyo sasa pesa kwa niaba yetu sisi tunasema okay, huyu mtu ana malengo yake. Huwezi kwamba tu mtu hela akufanyie biashara without goals, si ndio? Our goals to be some like doctor or whatever. So sisi UTT tunafanya ya kwanza tukafungua mfuko unaitwa Watoto Fund. We have scheme. So hiyo scheme ya Watoto Fund, guys,
Ngoja endelee na gaia.
hiyo hizo flyers Watoto Fund, this is for to be someone like it in the future. Ina capital position ya kutengeneza kuwa na ada nzuri for the future na pia kwa mtaji. Sawa? So Watoto Fund ya kwanza imesema okay, haitaki hela nyingi kwa sababu sisi ni student, right? Kwa hiyo tunaanza tunasema okay, the first initial minimum deposit we want from you as a children, as a future, at least one first minimum initial deposit at once at the first one, 10,000 shillings. We need this much. Hela ndogo sana, si ndio? Shilingi 10,000. So you come at UTT, tell your parents, oh, my parents, I need to be someone like he for the future. So I need my money to put here at UTT AMIS. They want to make money for me kwa ajili ya future. Kwa shilingi 10,000, that's the first minimum initial deposit as a children, or you can ask your parents to come and put money for the future for you as to reach your goals. So 10,000, it's not a limited, you can make additional, any amount. Additional, any amount. So 100. Cha chini kabisa kumake shilingi 5,000. Now, age, unaweza kuniambia umri, how old are you?
17, 18.
Okay, the next one. The next one. How old? 18.
12.
Okay. Erica.
How old are you?
13. So unaenda watch to see, it's very easier to open the scheme for the future. Sawa? It's very easier. Ile hii flyers ya utaratibu wa kujiunga, si mnaiona? You can open up. Anyone, everyone can open up. The first chapter, subsite imeandikwa kufungua akaunti kwa kutumia simu. Kichwa cha habari cha tatu. The third subchapter imeandikwa kufungua akaunti kwa kutumia simu. Kila mtu ameona?
Ah, yeah.
Umeona? Umeona?
Yeah.
Okay. So you can take your phone. Ukishakuwa sana maamuzi ya ku set your goal for the target. Nataka nisomee huko hapana makelele whatever, sijui whatever. So take your phone, you can place *150*82#, okay. You can choose either Kiswahili or English language, whatever you prefer, right? Kama kuchagua Kiswahili itakuwa utaweka namba 1 Kiswahili. If you like English, you can place 2, you can keep okay. Then itakwambia select the language. From there you can choose to open the form, a new account. That's the first number. You can place okay. Itakwambia single or individual. If the second goal you have to achieve, is it joint, you and your partner, you and your friend, you and your sister, you and your someone, or you just stand as a single to make it your dream, right? You can place one kwa sababu ni wewe mwenyewe utafanya, si ndio? Utaweka okay. Then itakwambia enter your name. So from there you can enter your full name, surname, middle name and first name. You can put okay, then itakwambia enter your birth date. Utaandika date, monthly and year. Sawa? Then you can put okay. It's very easier. From there you can select Watoto Fund. Lakini utasema sisi ni watoto. Kwa mara nyingi haturuhusu kufungue kutumia simu kwa sababu tunajua utakuwa shuleni, right? So tunataka wazazi at least aje afanye on behalf ya Wewe through the form. So watoto hatuwaruhusu wafungue kutumia nini? Electronic system. So we have form, have format of nini? Of open form of watoto scheme, right? So you can tell your parent au wewe mwenyewe unaweza ukaja ofisini kwetu, tuko posta. Okay, I need to put my money for reach my goal for 10 kuja kwa somebody, sawa? Nataka watoto fund. We have forms, then nitakupa form, uta write your name, surname, middle name, your date, monthly, yearly, sawa? From there, then we keep it, we open it for you. We make you to be a superstar for the have a money. So superstar for just games and dancing. No, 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 no. Someone you have a lot of billion. Have you heard Justin Bieber? He make a lot of money. Or Jaden Smith. A lot of money. He have a billion of money. So ile a lot of billion of money haji create from nowhere or from just acting the movies. No. Keep from saving. From saving. Sawa eh? Kwa kuwa mtu popular for the one of someone Iran have a lot of money, like more higher from hero to zero. No. Alianza kufanyaje? Kusave kidogo kidogo, saving culture. Alikuwa nayo kidogo kidogo, sawa eh? Na mfuko wa pili, this is watoto scheme. So I advise you sasa ya kwenda kuangalia movie, nenda sijui twende pale cinema hall. It's okay, it's good. Kurefresh is good. So usijibane sana, lakini at least unataka kuwa nani? Sawa? Baadaye tunaona kaka zetu, si ndio? Kaka zetu, wazazi, tunaona the way they struggle to make money for us, right? So from there you can learn something. Mama anaweza akajibana, "Ah, leo tule chips hapana, leo twende Fun City." No, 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 no. Tutaenjoy nyumbani. Kuna kitu amefanyaje? Kasave kidogo kwa ajili ya nini? Kwa hata wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje? Nakumbuka madam alisema reference, ndio eh? Role model. Your parent the first one. Kwa sababu anajisave for a lot of kuweza kukupatia nini? Mahitaji. From there you can learn. Okay. As girls, mama akienda dukani, sokoni, tunanunua kitu hichi, anabana kashilingi fulani, si ndio? Anabana for the future expenses. Ku avoid unnecessary, yani zile immediate expenses ambazo hazina muhimu. So from there you can just learning saving culture. This whole day una minimize expenses ambazo sio za lazima. Kwa hiyo ukipata pocket money, weka kidogo, utakuja kuspend whole day. From whole day minimize, punguza hizi nini? Hizi sio ambazo sio lazima. Punguza kidogo, ni lazima lakini minimize. Sio kila siku ile sweet cakes, something to chewing. Sawa eh? Kwa hiyo yani kuwa to be a rich sio storyteller. Have to struggle from now kwa sababu nyinyi sasa hivi hamna matumizi manini, hamna matumizi makubwa. Wengi sasa hivi nyumbani nataka nisuke hivi, nimeona nataka simu fulani. It's okay to buy a phone, right? Lakini bando pia inakuja isiwe kila siku inakununulia mara kutuma kitu na nuna sababu hajakununulia bando, no. Kipiga hesabu ya bando kwako unaenda shuleni umetumia ni hela nyingi, si ndio? Lakini at least pesa ukichukua kidogo ukaiweka hapa, mwisho wa siku na mwenzako chuo au mwenzako ile form 6 au form 4, you have a lot of money ambayo unaweza kufanya kitu nini, kitu ambacho kinakuwa ni cha tofauti, unaonekana mtoto mwema kwa sababu tayari ulishajiwekea discipline, kuwa na ile culture ya kufanya nini, kufanya akiba. Ukishakuwa mtu mzima it's very hard, kama alivyosema Miss Rose, it's very sababu matumizi ni mengi. Matumizi ni mengi kwa sababu maradhi yatakuwepo, si ndio? Mahitaji ya kawaida, chakula, jitegemee mwenyewe, kujivalisha. Okay, nitaweka hiki nitaweka, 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 nitaweka. Start from now. Sababu tunaamini mtoto sasa hivi ndio mwenye nguvu kuliko watu wazima, kwa sababu watu wazima tuna mambo mengi, lakini mtoto sasa hivi ndio mwenye nguvu na mtu wa kubadilisha nini mtazamo wa maisha yako ya mbeleni. Sawa. Kwa cha kwanza, ushauri mzazi au mtu wa karibu akikupa any gift, transform to money. Kama kwamba nitakupa juisi, nataka hiyo hela juisi ndio umeiba, nataka hiyo hela. Kwa na kibuku. Sawa. This is good to learn kwa sababu hichi kinakufanyia nini? Biashara. Then you start to be a rich kwa sababu una own the different companies at your yuko na umri mdogo tu. Unaweza ukaimiliki labda nani anajua TTB, kampuni ya TBL, kampuni ya TBL, kampuni ya TCC. Have you heard like
Vodacom?
Vodacom,
Unaijua Vodacom? Okay.
Tigo, Precision Air, Air Tanzania?
Unaijua Tigo?
Anayewajua Wasafi FM?
So, tukija UTT, these are the among the companies ambao unaweza kuziown. Unaweza kufanyaje? Unaweza kuzimiliki. So you have to proud, okay, I just own Vodacom, Tigo. Why? Sababu UTT wamekufanyia urahisi waweza kumiliki hizi kampuni ukiwa katika umri mdogo. So your money, this 10,000 we give them to make nini? To make the business on behalf of you. Kwa siku unamaliza shule yako unataka kuanza kujitegemea, you expect a lot of money kwa sababu tayari hizi kampuni hela ambayo tumewapa hii ambayo umefanya saving wamekutengenezea nini? Faida. Sababu tumeona Tigo iko vizuri sasa hivi.
Mm.
Hey, kampuni watu wako pale wameshika share zao, wameenda kununua umiliki. Wamewapa hela yao kidogo kidogo hii. They start to operate. So they get profit, wanakuja na some amount of it. Kwa sababu tayari hela yako hii umewapa kama nini? Kama ndio akiba. Sasa hivi shuleni hela yangu sihitaji. Nataka niende shule nikimaliza. Kwa ukija kuchukua hii hela unakuta ni a lot of money kwa sababu kila siku wao wanatengeneza faida, si ndio? They make money. So from that money na unafanyaje? Unakuwa na faida. Tumia hii akiba. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa akiba mojawapo, labda kwa mfano. Mnaweza mkaniambia, oh, kwa nini tuwe na akiba? Labda mnaweza mkaniambia kitu.
Hebu tusaidiane.
Kwa nini tuwe na akiba? Na wengi najua.
Anayejua kwa nini tunaweka akiba? Rais nimeona Holland nimeona mkono.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.